Safari ya wapi tena?
Mimi na safari zangu.
Mimi mwenyewe pia nilikuwa nataka kutoka.
Mama, jua kabisa kwamba hii ni safari ya muhimu sana kwangu. Na marafiki zangu ni wamisi sana, na siku nyingi mimi sijaonana nao.
Sanji, inabidi mimi unipeleke. Ukishanipeleka mimi wewe utaenda na masafari yako. Sawa?
Yaani mama, ukishaona tu mimi na safari basi unaanza visa. Kwa hiyo usisubiri mimi niende nikisharudi kisha uende wewe. Haya mama, unaenda wapi?
Nimekwambia unipeleke mizunguko yangu yote, kisha na wewe ndio utaenda na safari zako, pia unirudishe nyumbani.
Nimekuelewa mizunguko yako. Yaani sasa hivi tunaanzia wapi?
Unaanzia supermarket.
Kisha baada ya hapo?
Hizo nyingine hapo ndio nitakapokuambia kama naenda wapi au naenda wapi.
Yaani mama, ukishaona kwamba Sanji tu anatoka basi na unaanza visa vyako.
Sanji,
Hey. Mama, nini? Ona sasa umeshaniharibia kila kitu. Ameondoka.
nataka unipeleke safari yangu mara moja.
Nisikize mama, kama gari lako hilo hapo, funguo ziko hapo. Unataka nini? Mimi sijisikii kwenda popote mama. Naomba uniache. Acha niendelee na njozi zangu. Umenifanya mpaka mpenzi wangu ameondoka.
Sanji, si unafahamu mimi saizi sioni vizuri macho. Au unataka nikafe? Eh? Sanji, unamtenga mamako. Umekuwa huna mapenzi na mamako sasa hivi eh?
Mama, hivi unayapenda maisha yako kweli? Kaa ukijua kwamba mimi kama nikiendesha hiyo gari naweza nikaota kwenye gari alafu mwisho wa siku tukapata ajali. Mama, naomba uende. Acha mimi niendelee na vitu vyangu.
Sawa, kweli mapenzi yamepungua kwa mamako sasa hivi. Ila ninachokwambia chakula kiko mezani. Utakula usikimalize chote. Nakutakia usingizi mwema. Kwa heri.
Mina, I love you Mina.
Ila kuna mchongo mmoja mwanangu nausikilizia. Ukitiki tu lazima nikushirikishe.
Ndio. Haina noma. Mimi document zile nishagandaa zote ziko tayari. Kwa hiyo ukiwa fresh utaniambia basi nikupe mradi unipelekeze.
Baridi. Lakini pia hivi mwanangu bado naimba?
Yeah, bado naimba mwanangu, bado naimba.
Ah, usiniambie.
Ni mziki kazi mwanangu.
Kuna ngoma yako moja hivi hivi.
Yeah, I miss you.
Ya mwanangu hiyo ngoma. Hello. Hey. Ngoja nijaribu bahati yangu.
Angalia lakini.
Samahani dadangu. Naweza kuongea naye japo dakika 5 tu.
Nina haraka, nahitaji kuwahi.
Najua, ila nisikilize. Nikwambie kitu. Kiukweli moyo wangu umetoka kuvutiwa sana na wewe.
Mm?
Unaitwa nani?
Naitwa Mina.
Mina.
Mm.
Mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Nimetokea kukupenda sana.
Mm? Kunipenda mimi?
Ya, na usije ukashangaa kwa nini nimeamua kutamkia haraka kiasi hivi.
Eh?
Neno la kweli huwa halihitaji kuzunguka sana. Nimeamua nikwambie ukweli wangu. Na nakwambia ukweli kutoka moyoni.
Muda unazidi kwenda, wakati mwingine nitakuona.
Please, nakuomba tuendelee kuongea.
Wakati mwingine.
Nahisi utanielewa.
Nielewe basi, nimekwambia wakati mwingine.
Ina maana kwa ufupi kweli hujamaanisha namaanisha nini?
Nachelewa ninapoenda, nimekwambia wakati mwingine kama hutojali. Kama huwezi basi naweza kwenda.
Please. Nisikilize basi. Mina,
Niache kaka, usitake nikujibu viswahili vingine hapa tukashindwa kuelewana. Naomba niende.
ina maana muda wote hapa nakwambia hujanielewa tu kwamba namaanisha nini?
Lakini muda wangu hauniruhusu kuendelea kuwapo hapa. Huoni kama giza linaingia?
Na vipi mshikaji wangu, naona umerudi umechoka mwanangu. Naona unaputoa mikono tu.
Ah, wewe acha tu mapenzi.
Kazingua, naona kazingua pale.
Hivi mtoto anaishi wapi?
Huyu mtoto bwana, naona kama anatokea mitaa hii hapa, lakini sijui anakaa nyumba gani hapa.
Halo? Hivi wewe ni mtu gani usiosikia? Eh? We ni mpumbavu eh? Kiswahili sio lugha yako, labda nikubadilishie lugha ya kuongea na wewe.
Ha? Yaani mimi nakausha tu sauti yangu kumaliza tu pumzi kuongea na lijitu ambalo hata halijulikani, mpumbavu mkubwa wewe.
Kama umekosa watu wa kuwapigia, tafuta watu wa kuwapigia. Naona salio lako linakuasha. Nimewatafuta watu wasiosikia, wewe ni wa kwanza. Tena husikii wala husikii na huambiliki. Au wewe sio Mtanzania?
Mina, mbona unafoka? Mimi Jafari.
Ah. Sawa, niambie.
Samahani kwa naomba tuonane.
Asubuhi hii uonane na mimi.
Lakini pia na surprise yako.
Okay, sawa, haina shida.
Kama inawezekana basi nielekeze nije hata nyumbani kwenu.
Njoo hadi kwa Mzee Juma. Ukishafika kwa Mzee Juma, njoo hadi kwa Mzee Dogodogo. Ukishafika kwa Mzee Dogodogo, mwambie mtoto akulete hadi kwa Mzee Chitondole. Baada ya hapo, pita dukani, naomba unichukulie chumvi, alafu ulizia kwa kina Mina wapi utaelekezwa.
Haya basi poa.